Ikisalia siku 3 pekee kufikia siku 100 za corona nchini, taswira imeanza kuchafuka baada ya sampuli 2518 kutafitiwa, watu 184 wamepatikana na virusi hivyo, hiyo ikiwa idadi ya juu zaidi kuwahi kusajiliwa nchini. Sasa mzigo wa corona umefikia watu 4044, watu wengine wawili wakiaga dunia na kufikisha idadi ya waliofariki kuwa 107. Wagonjwa waliopona wamefikia 1353. Hali sasa ikitatiza kwa kuwa kwa siku 17 pekee za mwezi Juni, watu 2082 wameambukizwa, idadi ambayo imezidi msambao wa corona miezi iliyotangulia. Wataalam wakiamini ndio mwanzo wa kukwea kilele cha mlima wa corona.
All indications are that we are now probably entering into the exponential phase of our curve, which is the steep rise phase of our curve.
Na japo wagonjwa 2584 wangali na virusi, ni watu 544 pekee waliolazwa hospitalini. Hii ikimaanisha kuwa wagonjwa zaidi ya 2000 hawako hospitalini, baadhi yao wakihudumiwa nyumbani, wengine wasijulikane waliko baada ya kukosa kutoa anwani kamili. Wengine wangali kufikishwa hospitalini. Kwa mfano, tangu Jumatatu wiki hii watu 450 wamepatikana na virusi na sio wote wamefikishwa hospitalini.
As of the data we had this morning, out of this number, about 120, 130 had been admitted, and we'll be able to collate the figures after getting all the information from the rest of the reports from the counties.
Kati ya watu 184 waliopatikana na corona katika muda wa saa 24 zilizopita, 111 walipatikana Nairobi, kaunti zingine zikisajili maambukizi mapya ya watu chini ya 20. Hapa Nairobi, maambukizi mengi yako maeneo bunge ya Westlands, Kibra, Lang'ata na Embakasi Mashariki. Maafisa wa afya wakikabiliana na swali ni kipi kinachangia visa hivyo.
If we slacken, if we begin to fill up our matatus without any respect to the distancing measures that we've put in place, if we begin to congregate and meet in places, we will certainly see an increase in numbers.
Japo mzigo wa wagonjwa mahututi wa maradhi ya corona ungali mwepesi, shirika la afya ulimwenguni WHO limeridhia utafiti wa mwanzo unaoashiria dawa ya dexamethasone inaweza kuwafaa wagonjwa wa aina hiyo. Hata hivyo, wizara ya afya inasema kuwa bado ni mapema kusema kinga kapatikana.
Remember, chloroquine was also like that. We are excited. Then when we received the full data sets, the situation changed. So let's wait for the scientists to be able to review the full data sets at the end of the month. Then we can conclusively say that this is a potent arsenal we can be able to deploy against this enemy.
Ongezeko la idadi ya watu walioambukizwa virusi vya corona ni la kusikitisha, hasa katika kuzidisha mzigo kwa hospitali za Kenya. Afueni hata hivyo ikiwa kwamba wengi wa wagonjwa hawa hawaonyeshi dalili zozote na hivyo huenda wasihitaji kulazwa hospitalini kamwe. Sam Gituku, runinga ya Citizen, Nairobi.